Kazi kubwa ambayo rais wetu amefanya kuwawezesha wananchi wa Igunga na mkoa mzima wa Tabora kuharakisha maendeleo yao. Ameyaeleza mengi kwenye shule, kwenye barabara, kwenye afya, kwenye maji. Ni kazi nzuri sana. Ameeleza pia changamoto, nitazirejea na mimi kidogo. Lakini nawaombeni sana wananchi wa Igunga, wananchi wa mkoa wa Tabora ni wachapakazi hodari. Kwa hiyo muendelee, mjue kwamba serikali ya Mama Samia iko nyuma yenu. Tutawapatia kila msaada ili uzalishaji na uchangiaji kwenye uchumi wa taifa uweze kwenda mbele. Igunga oye! Igunga oye! Kwa hiyo kama ni barabara tutaendelea kuziboresha. Kama ni maji, mmemsikia naibu waziri, tutafanya kila linalowezekana. Huu mradi mkubwa wa kutoa maji Ziwa Victoria, upanuzi wake tutakwenda kuufanya. Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa na serikali yake, serikali ya CCM, hatutashindwa hayo yaliyobaki.
Nimekuta wakulima hapa kisadolini kile cha kilo 2 wanapewa shilingi 1200, 1300. Ni wizi. Kwa bei iliyoko katika soko la dunia ni wizi. Kwa hiyo nataka niwaambie madalali wote walioko hapa mbele ya makamu wa rais, mwaka kesho tunaingiza kwenye mfumo wa stakabadhi ya ghala. Kwa hiyo chama kikuu cha ushirika cha Igembensabo, viongozi wa wilaya na mkoa waanze maandalizi ya kutambua maghala vijijini kwa ajili ya kuingiza mazao haya ya dengu na choroko kwenye mfumo wa stakabadhi ya ghala. Haiwezekani kilo 2 kidumu cha sadolini, na nilienda maeneo ya Mbutu nimekuta madalali pale wananunua kwa bei wanayotaka. Kwa hiyo tunabadili mfumo wa uuzaji kuanzia mwaka kesho, tunaingia katika mfumo wa stakabadhi ya ghala. Wajiandae kisaikolojia. Ninajua Mheshimiwa Makamu wa Rais, zitakuja siasa, na niombe kamati ya siasa ya Igunga na ya mkoa wa Tabora kwamba tutaharibiana kura. Kura haziharibiwi kwa kuhifadhi wezi. Kura zitaharibiwa kama sisi serikali tutaruhusu madalali waendelee kunyonya wakulima katika nchi hii. Kwa hiyo nataka niseme wazi, hakuna kura zitakazoharibiwa kwa sababu ndio lugha rahisi hutumika kuhalalisha haya mambo. Kwa hiyo wajiandae mwaka kesho. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaambia watu wa Igunga, tunaenda kwenye mfumo wa stakabadhi ya ghala kuanzia mwaka kesho katika wilaya hii kwa mazao ya dengu, choroko na mengine ya mikunde. Na nitangazie mbele yako nchi nzima, ukanda huu wote mpaka Simiyu kwa Kundo, yupo hapa Kundo, kwa Mheshimiwa Kundo mpaka kule. Huku kwetu tuna lugha tunaita magalagaja. Ukitaka kuingia mgogoro, ingia mgogoro na magalagaja. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nataka niseme kuanzia mwaka kesho hatutatoa export permit ya mbaazi, dengu, choroko, mazao ya kunde kwenda kokote duniani kama hayajanunuliwa katika mfumo wa stakabadhi ya ghala. Halmashauri zinapoteza mapato, wakulima wananyonywa, kelele ni nyingi. Nataka tu niwaambie wafanyabiashara ya mazao wajiandae kisaikolojia, huo ndio mwelekeo wa nchi.
Neema ziendelee.